Taarifa za habari zitawajieni kila siku kutoka mjini Goma, Kivu ya Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na zinginezo zitawatokea
Beni,
Kasindi,
Butembo,
Rutshuru,
Walikale,
Masisi.
Hatuna mpaka kwa kuwapeperushia habari mbalimbali. Wapasha habari maarufu
Abedi Kabemba,
Elian Kasumba,
Mayombo Omari.
Milindio Maripadu. Kupitia sisi pata habari motomoto.
Kwa mara ya kwanza katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Ban Ki-moon aliwasili leo katika mji mkuu wa Kinshasa.
Jielimishe na uelewe.
Na hapa tupo tukifata kipindi cha watu wenye kujitolea kimaisha, wale ambao hawataki wizi, ni watu wanajitafutia maisha kwa kusukuma mkokoteni.
Afu pumzika na burudani.
Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, kila siku yanabadilika.
Star Extension Media Pro, pata habari ya hapa na pale ulimwengu mzima. Baada ya hapo, bonyeza pia kwenye internet, Facebook na YouTube.
Pamoja na Star Extension Media Pro, kesha naye mkurugenzi wa kituo hiki Coordinator Manager anayepatikana hapo Norway anaitwa Christian Bjorken. Kisha mtazame Chief Executive anayepatikana hapo Uingereza anaitwa Athanase Mukeya.
Star Extension Media Pro.
Kituo maalum kwa habari motomoto.
Star Extension Media Pro,
Kituo chenye uhakika wa habari.
Star Extension Media Pro.
Kituo chetu toka mjini Goma.
Star Extension Media Pro.
Kituo maalum kwa habari motomoto.
Star Extension Media Pro,
Kituo chetu toka mjini Goma.
Star Extension Media Pro.
Kituo chenye uhakika wa habari.
Amjambo, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, kituo chetu kinachopatikana hapo Norway barani Ulaya. Tunawakaribisha nyote mjumuike nasi kwenye matangazo yetu ya siku ya leo Alhamisi Aprili 27. Tunakutayarishia uchambuzi wa habari mbalimbali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Milindi Omari Padu ninayekutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, jimboni Kivu la Kaskazini. Fundi wangu wa mitambo ni Chief Executive Athanase Mukeya. Kwanza ni muhtasari wake. Watu saba wanaoshukiwa kuhusiana na wanamgambo wa FDLR walishikwa na jeshi la taifa FARDC majuzi Aprili 25 katika mbuga la wanyama Virunga wilayani Nyiragongo.
Star Extension Media Pro.
Ugonjwa wa kipindupindu ama malaria imeanza kudhibitiwa jimboni Kivu la Kaskazini. Aliyanena hayo Dr. Musunduli Demson majuzi katika sherehe ya kupiganisha malaria ulimwenguni.
Star Extension Media Pro.
Baraza la bunge la jimbo la Kivu ya Kaskazini imefungua rasmi milango yake jana Aprili 26 kisha kufungwa katika miezi 6 kwa sababu ya mzozo wa kindani.
Star Extension Media Pro.
Tutazungumzia pia habari za hapo Norway ambazo kwamba zaeleza kuwa Star Extension Media Pro, kituo ambacho kwamba kinawatangazia hapa, kitatoa filamu yake.
Star Extension Media Pro.
Ukitamani kushirikiana nasi katika matangazo yetu, basi ututumie ujumbe mfupi kwenye alama ya kujumuisha 243 9905 67176, ama utufuate kwenye mitandao ya kijamii YouTube na Facebook, gonga tu Star Extension Media Pro na utatupata. Habari kamili. Nyiragongo. Jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC iliwashika watu saba katika mbuga la wanyama Virunga wilayani Nyiragongo kaskazini mwa mji wa Goma. Watekwa nyara hawa wanashakiwa kuhusiana na wanamgambo wa FDLR wanaoendesha maafa yao na ukosefu wa usalama mdogo katika wilaya ya Rutshuru. Kwa mujibu wa habari tulizokuwa nazo, watu hao walishikwa juzi Jumanne Aprili 25. Jambo hilo alikuweza kuwapendeza wakuu viongozi wa shirika inayotetea haki za binadamu la hapo wilayani Nyiragongo. Viongozi vya Comité pour la Prévention et Lutte contre les Violences waeleza ya kwamba watu saba hao walioshikwa si wanamgambo wa FDLR wala hawashirikiani nao, bali ni wakulima tu wa kawaida wanaoendesha kazi yao pembezoni mwa mbuga la wanyama Virunga. Kiongozi mmoja wa shirika hilo Pierre Katembo Anahamasisha jeshi la taifa kuwaacha uhuru watu hao bila sharti yoyote, kwa sababu wao ni wakaaji maarufu wa vitongoji Muja na Rusayo ndani ya wilaya Nyiragongo. Tumsikize hapa kwenye mikrofoni ya redio yako.
Majeshi ya taifa walifunga hao watu saba wakitoka kwenye mashamba zao. Hao watu saba walikuwa wanalima huko pembeni pembeni na parke. Majeshi waliwaza kama hawa watu wanasimulia na FDLR. Hawa watu wanapatikana kwenye kasho ya Sokola de hapo pembeni ya Heal Africa. Sisi watu wa Droit de l'Homme tunaomba watu wakombolewe bila muda, kwani wanafungwa bure. Unafahamu kwamba wakazi ambao wanapatikana kwenye mavilaji kazi yao wanafanya maaktivite za mulimo, wanakondisione kutoka mukasho mwaena pema $100 au $50. Watatosha hizo pesa wapi? Ingawaje wanasimulia na FDLR ama ingawaje au ni wa FDLR, ya nini wasiwapeleke kwa juge naturel wabo juu awasambishe? Ama kama ni wa civil, ya nini wasitoke bure?
Kwa upande wake, msemaji wa Operation Sokola ya pili aeleza mshangao wake kwa maneno iliyotolewa na viongozi vya shirika hilo linalotetea haki za binadamu. Meja Guillaume Njike Kaiko anena ya kwamba watu wale walishikwa ndani ya mbuga la wanyama Virunga, kati ya eneo ambako kwamba kunaendeshwa msako wa wanamgambo wa FDLR. Kamanda huyu wa FARDC afafanua ya kwamba utafiti unaendelea ili ya kuweka mwanga katika jambo hilo. Meja Guillaume Njike Kaiko yuko hapa kwenye mikrofoni ya redio yako.
Nous avons arrêté des gens que nous considérons comme suspects parce qu'ils se sont retrouvés au mauvais endroit, au mauvais moment.
Tulifunga watu ambao sisi tunadhani kuwa ni watuhumiwa, kwani walikutwa nafasi mbaya kwa wakati mbaya. Mnajua kama jeshi la taifa kupitia sekta ya Operation Sokola 2 wanaendelea na operation katika mbuga ya Virunga, na mtuhumiwa wowote atakayenaswa sherti asikilizwe.
Vous êtes sans oublier que les forces armées de la République démocratique du Congo, à travers bien sûr le secteur opérationnel de Sokola 2, sont en train de mener des opérations récupérées sur le terrain doivent normalement être entendus.
Wakati ambapo inagundulika kwamba hawana hatia, wataachiliwa huru, ila kama inagundulika kama wanashirikiana na wajambazi, watatumwa kwenye mahakama.
Lorsque sa culpabilité n'est pas établie, il sera déféré devant un juge naturel. C'est ça. Laissez l'armée faire son travail. Quelque part, on nous demande de faire tout pour éradiquer des groupes armés.
Muache jeshi ifanye kazi yake. Upande moja wanatuomba tusake vikundi vinavyomiliki silaha, na wakati tunapofanya kazi hiyo mnatuambia tena kama tumeshika wakulima.
Et après, lorsque nous sommes en train de faire ce travail, vous nous dites, écoutez, vous avez mis la main sur les cultivateurs, mais finalement, on se dit, on joue à quel jeu?
Sasa hiyo inakuwa mchezo gani?
Goma. Ugonjwa wa malaria bado ingali ni chanzo kubwa linalopelekea watu kuingia mahospitalini na wengine kufariki dunia jimboni Kivu la Kaskazini. Aliyanena hayo Dr. Musondoli Damson majuzi Aprili 25 hapa mjini Goma. Ilikuwa pindi walikuwa wakisherehekea sikukuu ya kupiganisha ugonjwa wa kipindupindu ulimwenguni. Kordoneta jimboni anayehusika na programu ya taifa dhidi ya kupiganisha ugonjwa wa malaria anena ya kwamba wanaoshikwa zaidi na ugonjwa huu wa kipindupindu ni watoto wanaokuwa na umri wa chini ya miaka 5. Anaongeza ya kwamba sasa kunaonekana na maendeleo katika harakati za kuzuia na kutiba malaria jimboni Kivu ya Kaskazini. Dr. Musondoli Demson yuko hapa kwenye microphone ya redio yako.
Au Nord Kivu, en 2016, nous avons notifié au total 924 744 cas de paludisme simple. Nous avons aussi notifié 202 057 cas de paludisme grave, mais malheureusement, nous avons perdu 3 066 cas. En général, dans la province, le paludisme par rapport à d'autres pathologies, il porte à lui seul 38% de tout le cas de maladies. C'est beaucoup. Ça se rapproche même des statistiques de notre pays. Nous sommes aux environs de 40%. Le paludisme reste encore un problème dans notre province. Nous devons faire de notre mieux pour lutter contre le paludisme.
Tubaki hapo hapo mjini Goma ambako kwamba waziri wa mambo ya ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alitamatisha misioni yake ya masaa 24 mjini Goma jana Aprili 26. Mheshimiwa Emmanuel Ramazani Shadary alitembelea jimbo la Kivu ya Kaskazini kwa ajili ya kudhibiti hali ya usalama. Alikutana kwa mazungumzo na waofisa wote wanaohusika na mambo ya usalama jimboni. Kwa mujibu wa habari tulizokuwa nazo, yaonekana ya kwamba katika kikao hicho kulizungumziwa na habari ya kudhibiti ukosefu wa usalama katika wilaya zote za jimbo hii ya Kivu ya Kaskazini, na ilionekana ya kwamba kinachozorotesha usalama mdogo jimboni humu ni vikundi vya wapiganaji vinavyoundwa na wakaaji wenyewe. Na katika maneno yake ya kufunga kikao hicho, waziri alitoa mwito kwa vikundi vyote vya wapiganaji Ingawamo wa Majimaji kujisalimisha wenyewe haraka iwezekanavyo kwa jeshi la taifa FARDC. Kama siyo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itachukua mipango inayotakikana ili kukomesha vikundi vyote vya wapiganaji vinavyopatikana jimboni Kivu la Kaskazini. Tubaki hapo hapo Goma na habari za waziri wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ahusikaye na mambo ya ndani. Katika harakati zake za kuboresha hali ya usalama ya jimbo la Kivu ya Kaskazini, Mheshimiwa Emmanuel Ramazani Shadary alikutana kwa mazungumzo na wanabunge wa baraza la bunge la Kivu ya Kaskazini. Ilikuwa jana hiyo April 26. Waziri alikusanyika na wanabunge 22 na waliongelea ufunguzi upya wa baraza la bunge hilo lilokuwa likifungwa sasa hivi ni miezi 6. Wanabunge waliahidi kutoleta tena vurugu na kuingiza mzozo kati yao, jambo ambalo kwamba lilimpelekea waziri mkuu wa zamani kusimamisha kazi ya bunge lao. Beni. Upungufu wa thamani ya pesa ya kikongomani kulingana na sarafu ya dola ya Kimarekani inaendelea kutia hofu na kusikitisha Wakongomani. Mjini Beni, jimboni Kivu ya Kaskazini, wafanyabiashara wanashutumu siasa ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa chanzo cha upungufu wa thamani ya pesa ya nchi. Mtafahamu ya kwamba kumepita miezi 4 tu, dola ya Kimarekani moja ilikuwa inabadilishwa kwa pesa 900 ama 920, lakini sasa dola moja inabadilishwa kwa franga 1400.
Star Extension Media Pro.
Kituo maalum kwa habari motomoto.
Star Extension Media Pro.
Kituo chenye uhakika wa habari.
Tumalizie taarifa yetu ya habari na habari kutoka hapo Norway, ambayo Star Extension Media Pro, kituo chenu kinachowatangazia hapa, kinatayarisha filamu ambayo kwamba itatoka siku zijazo hapa. Filamu yenyewe inaitwa Consequence na wanaocheza filamu hii ni wafanyakazi wa Star Extension Media Pro ambao kwamba huko unawasikiliza hapa, na siku ambayo kwamba filamu hii itatoka mtaweza kupata mengi zaidi. Hapo ndipo tunakomesha matangazo yetu ya siku ya leo. Tunawapikia shukrani ninyi nyote ambao kwamba mlitufuata mwanzo mpaka mwisho wa habari hizi. Tunawapigia pongezi wale ambao kwamba walijibidisha ili ya kukusanyisha habari hizi. Tunamtaja mwenzetu Abedi Kabemba na Frank Masunzu. Tunamshukuru Chief Executive aliyetushikilia ngambo ya ufundi. Niliyekuwa hapa mbele ya microphone niliwatayarishia na kuwapeperushia habari hii ni Milindi Omari Padu. Sisi sote tukiwa chini ya uongozi wake Coordinator Manager Christian Bjorgen. Basi sina la ziada, ili tu nawatakia jioni njema. Kwaherini.